Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video mbalimbali ambazo zinazidi kupostiwa, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, D-Voice pamoja na wasanii wengine jana kwenye uzinduzi au kwenye party ya album ya kwake Zuchu, sio uzinduzi by the way, ni party ya album. Tayari album imeshatoka, kwa hivyo hizi ni party ambazo zipo kwa ajili ya kupromote album, au sio? Na hapa siku ya jana walikuwa Link Da Lounge, Luxury Club ya kwake Sallam SK. Sasa huyu akaja akasema kwamba akavaa nini sasa hapo, alafu nyimbo za kitoto sana huyu anazoimba. Akasema pia kwamba mtakoma, msipoangalia mtakufa kabisa kabla ya mwaka haujaisha, wivu tu. Akasema kwamba urefu fulani hivi, anasema urefu fulani tamu. Track number 2 Lollipop, akaweka emoji za moto. Akaja akasema kwamba hebu kelele huko jamani. Akasema pia kwamba love beats DZ, yani Diamond Platnumz and Zuchu. Akasema pia kwamba I love you all, Diamond and Zuchu. Akaja akasema kwamba noma kweli kweli, nimependa by the way. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba ni mwendo wa bata. Anasema kwamba mpaka album trend duniani kote. Kwamba bwana ni mwendo wa bata mpaka album trend duniani kote. Huyu akaja akasema siku nikija Tanzania namwalika Zuchu aje kwangu nimpe zawadi yake. Huyu akaja akasema kwamba enjoy na party tunawapenda sana. Huyu akasema pia kwamba Zuchu jamani anajua. Kwa sababu kwamba Diamond halalagi jamani, muda wote yupo macho na mashuhuri kibao. Huyu akaja akasema kwamba chombo ya starehe ni Zuchu. Kwa sababu kwamba sawa, lakini anaweza kuimiliki familia yako. Kwamba sawa, lakini anaweza kuimiliki familia yako na kuirisha maisha yenu yote. Kwa sababu kwamba mtu mzima kakwama. Akasema pia kwamba huna mpinzani Zuchu, nashangaa mtu eti anamchukia Zuchu sijui kwa nini. Akasema pia kwamba au basi bwana, kikubwa si pumzi tu. Akasema pia kwamba Zuchu mganga wake fundi ise bwana, wapi Juma Lokole. Huyu akaja akasema uandishi huu wa Zuchu ndo unasema hawamuwezi. Anasema kwamba hebu tulieni. Kwa sababu kwamba Zuchu atakuwa ni mtamu sana kitandani. Wanawake wabaya wanakuaga wa moto, injini yao zinakuaga hatari. Ila watu siwawezi jamani. Kwa sababu kwamba D-Voice ana bambia tu Mrs Energy. Akasema pia kwamba mtu na bibi wake. Kuna muda anayempaka makeup Zuchu wangu ananikwaza sana. Sijui anamuonea wivu au. Akasema kwamba nani amechukua video bila filter. Akasema kwamba yani Monde bwana angekuwa hali ngada angeona kila kitu. Anasema kwamba ila ngada imemfanya aone fresh tu, na pia huyu dada anamuingizia pesa nzuri sana Wasafi. So huyu akaja so jamani. Yasa pia kwamba Zuchu sura ngumu. Yasa kwamba hata Diamond Platnumz anajua hizo lyrics hazieleweki. Kwa sababu kwamba Zuchu ndio mwanamke anayeweza kuvumilia Diamond Platnumz adange, bora arudi Tanzania ni wake. Huyu akaja akasema kwamba mnaosema Zuchu ni mbaya sawa na hivyo sawa, sawa kwamba sawa hivyo, lakini asokasoro hakuna. Anasema na baya lako zuri kwa mwenzako. Anasema kwamba kama vipi tuambie wako tumuone. Huyu akasema pia kwamba bubaya mama. Kwa sababu kwamba wanaume wanataka tu amani. Huyu akaja akasema pia kwamba uzuri Zuchu amewazidi kila kitu. Yasa kwamba hiyo kamera ya simu mpaka D-Voice huo uso wake ume Yakasema pia kwamba he is just attached to her. Anasema hapo hakuna mapenzi jamani. So watu wanadhani hivyo. Yakasema pia kwamba Diamond Platnumz akapatikana umalaya mwingi akapata koloma. Yakasema kwamba love beats hadi raha. Yakasema kwamba D-Voice yuko nyuma ya viuno tu. Kwa kwamba da ila hizi nyege. Yakasema pia kwamba nyie kweli kuchamba kwingi mwisho wa siku nashika kinyesi. Anasema yani huwezi kuamini huyu unayemuona ni mpenzi wa Diamond Platnumz ni Zuchu. Huyu akasema kwamba Wasafi waliona hii clip amekunja sura ndio mzuri.
Kwa sababu kwamba Zuchu wamempaka nini usoni? Kwa sababu kwamba ubora kwamba bora arudiane na Wema tu kuliko kuwa na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema sweet but Zuchu needs to fire her makeup artist. Anasema kwamba oh, at least change sometimes. Akasema kwamba maskini Zuchu. Huyu akasema pia kwamba kuna watu wanapendana sana nyie. Kwa sababu kwamba hata sijui nacheka nini mimi. Sasa kwamba my best couple in the world. Kwa sababu kwamba basi kuna watu inawauma kwa sababu kwamba kabaya haka kademu. Sasa kwamba simba akikosa nyama na kula hata nyasi. Kwa sababu kwamba ila anasemaje? Anasema kwamba ila Zuchu jamani da, alafu dada kazeeka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba yupo wapi Juma Lokole na gang yake? Anasema kwamba njooni muyaone mapenzi ya motomoto, Mungu ayabariki. Anasema wayahararishe, Allahumma amin. Akasema pia kwamba anasema astaghfirullah, wivu tu, watu wameendana bwana hawa. Kwa sababu kwamba anasemaje, ukiwa na wivu huu wimbo huwezi kufaidi. Kwa sababu kwamba hii listening party wamekusanyana sehemu moja kama wapumbavu. Kwa sababu kwamba makeup ikiisha Simba anamuacha akipaka, wanarudiana. Haya maisha bwana. Kwa sababu kwamba ila watu bwana, kwani Zuchu ana ubaya gani? Anasema kwamba ubaya wake ni upi? Hebu acheni hizo mambo bwana. Mbona Simba ndo ameshajipendea? Mimi naikubali sana ikapo. Kwa sababu kwamba ila makeup ni mbaya jamani, zinakufanya mtu unazeeka. Kwa sababu kwamba kwa hatua warofika hawa watu, tupunguzeni ushauri. Zuchu tamba tamba tamba, muda wako dada.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.